Mheshimiwa Rais, serikali yako ya awamu ya sita kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari iliingia mkataba na wakandarasi wa bia ambao ni kampuni ya China Railway Major Bridge Engineering pamoja na Huan Engineering za kutoka nchini China kwa ajili ya usanifu na ujenzi wa matenki 15 ya kupokelea mafuta na kusambaza wenye gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 678.6 ikijumuisha kodi ya ongezeko la thamani. Mheshimiwa Rais, fedha zote hizi zinatolewa na serikali yako kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya sita kupitia TPA ilianza kwa kuingia mkataba wa kazi wa ujenzi wa mradi huu kwa kipindi cha miezi 24 na mhandisi mshauri wa kampuni ya Hatibu Alami akishirikiana na kampuni za wazawa za Progmos pamoja na Nova Consult Company, ambapo mkataba huu wa mhandisi mshauri ulikuwa na thamani ya bilioni 23.2. Hivyo inafanya thamani ya mradi kuwa shilingi za Kitanzania bilioni 701.8. Mkandarasi pamoja na mhandisi mshauri walikabidhiwa eneo la mradi mnamo tarehe 16 Agosti 2024 baada ya kukamilika kwa hatua za kumpata mhandisi mshauri na kazi ilianza rasmi tarehe hiyo. Mradi huu umepangwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 24 pamoja na muda wa miezi 12 wa kipindi cha kutazama ambapo ni defect liability period. Mheshimiwa Rais, ili kuepuka athari ambazo zingeweza kujitokeza katika mnyororo mzima wa upokeaji na usambazaji wa mafuta nchini, mradi huu ambao unaendelea sasa ni sehemu ya kwanza na tunategemea utakuwa na sehemu ya pili. Utekelezaji wa mradi huu kwa sehemu ya kwanza unafanyika katika viwanja namba 1 mpaka 4 Kitalu Q, Tungi, Kigamboni, eneo hili ambalo tupo hapa Dar es Salaam. Mradi huu utakapokamilika utakuwa na jumla ya matenki 15 yenye uwezo wa kupokea na kusambaza mafuta yenye jumla za mita za ujazo 374,000, ni sawasawa na lita milioni 378. Miundombinu ya mradi huu itaiwezesha TPA, yani Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, kupokea aina tatu za mafuta ambazo ni mafuta ya diesel ujazo mita za ujazo 162,000, mafuta ya petroli kiasi cha mita za ujazo 135,000 na mafuta ya ndege yani Jet A1 kiasi cha mita za ujazo 81,000. Awamu ya pili ya mradi huu itahusisha ujenzi wa magati ya kuhudumia shehena za mafuta. Kwa sasa mradi huu utaendelea kutumia yale magati ya awali. Magati haya mapya yatakuwa na miundombinu ya usafirishaji wa mafuta kutoka kwenye meli na kuja moja kwa moja kwenye matenki haya. Mheshimiwa Rais, hadi kufikia tarehe 2 Machi 2026 utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 41. Kwa mujibu wa mkataba, mradi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 3 Februari mwaka 2027. Kazi ambazo zimekamilika hadi sasa kwa asilimia 100 ni maandalizi ya eneo la ujenzi ikijumuisha kuondoa udongo dhaifu na mchafu wa kiasi cha mita za ujazo 53,000, ujenzi wa uzio fencing wall wenye urefu wa mita 1130, ujenzi wa majengo ya ofisi za mkandarasi na mhandisi mshauri. Ujenzi wa nguzo pia na wenyewe umekamilika, ambapo matenki haya kwa ujumla yanazo nguzo 1087. Tenki moja linazo nguzo 75. Pia ujenzi wa kofia rundo yani pile caps 15 nayo ni sehemu ambayo imekamilika. Mheshimiwa Rais, kufikia Februari mwaka 2006 serikali yako ya awamu ya sita kupitia TPA imeshamlipa mkandarasi kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 113.6. Pia serikali yako imekwisha kumlipa mhandisi mshauri kiasi cha shilingi bilioni 3.5, hivyo kufanya malipo ya jumla mradi huu hadi sasa kuwa yamefika shilingi bilioni 117.1. Fedha zote zilizolipwa kwa mkandarasi na mshauri mwelekezi zimetolewa na serikali yako kutoka kwenye ziada ambayo imepatikana baada ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kuishirikisha sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam, lakini pia kukusanya wafeji ambako ushirikishaji wa sekta binafsi Umepunguza gharama za uendeshaji kwa kiwango kikubwa ambacho kimetuwezesha sisi kuweza kufanya mradi huu pamoja na miradi mingine katika bandari ya Mtwara, katika bandari ya Mbamba Bay, Mwanza, Bukoba, lakini na maeneo mengine ya bandari ya Dar es Salaam.